Wapendwa katika Kristo, katika utangulizi leo misa hii takatifu ni sikukuu ya Mtakatifu Luka ambaye ni mwinjili. Luka yeye ametuandikia habari njema, lakini pia ametuandikia Matendo ya Mitume. Yeye alifanya kazi vizuri na Mtakatifu Paulo. Muda wote wamekuwa pamoja akizunguka kwenye kazi hiyo ya kupeleka habari njema. Paulo ambaye tumemsikia katika somo lile la pili akiongea na Timotheo, akimpasha habari kwamba mimi nimeachwa, nimefanya kazi peke yangu katika mazingira magumu ya kuwa peke yangu, lakini pia na vijimambo ambayo nimekuwa nikifanyiwa hawa ambao wanakutana nao akina Iskanda. Huyu amekuwa ni mpinzani wa neno lile ambalo Paulo analisambaza habari njema, maanake anakuwa habari ya ovyo, habari mbaya. Huyo ni Iskanda. Katika somo hili la Injili takatifu, Yesu anawatuma wanafunzi wake 70. Tunafahamu ana mitume kati yao 12 na wengine zaidi katika kundi hilo anawatuma kule ambako yeye mwenyewe alikusudia kwenda kupeleka habari njema ambaye ni yeye mwenyewe Kristo. Na anawapa angalisho anapoenda huko, ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Katika mbwa mwitu hao wengine wana njaa na wengine wana njaa sana. Wengine wanajua sana kuwinda na hawashindwi. Ndiko Yesu anawatuma hawa mitume wake kufanya kazi huko, na wanapokwenda watangaze kwanza amani. Hiyo ndiyo antifona yao ya kualikwa kwenda kufanya kazi na watu hawa ambao wako nao, amani. Na kama kuna mwana amani, basi amani hiyo itakaa hapo mahali, watakaribishwa. La kwamba hawapo, basi wataondoka na miguu yao wakung'ute kabisa wanapoondoka mahali hapo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo tunapofanya adhimisho hili sikukuu ya Mtakatifu Luka, tuongoze na hayo mawili. Katika somo la kwanza, kuwa na imani na kufanya kazi katika hali ya imani na kuvumilia vile vile. Katika somo la Injili takatifu, basi tuwe wajumbe wa amani. Kwa miezi michache au siku zilizopita tulikuwa na novena ya kuombea amani kwa hapa nchini, kwa sababu amani ni jambo zuri. Kwanza kuna utulivu ndani ya amani, alafu kuna uelewano ndani ya amani. Amani bila uelewano basi inakuwa ni ukandamizi, kwa sababu hata kwenye ukandamizi pia utulivu upo. Kama vile mtoto ambaye mtundu mtundu nyumbani pale, ukimwambia haelewi, baadaye ukampiga viboko anatulia, lakini azma yake ya ndani bado imo pale pale. Utakapoangalia macho pembeni, Utulivu wake unapotea kwa sababu kiboko hakipo. Kumbe leo Yesu Kristo anatufundisha tunapokwenda kutangaza habari ya amani, basi kuna utulivu, lakini kuna uelewano. Wewe unayepeleka habari njema, huwezi kupeleka habari njema kwa watu ambao hawajatulia, wenye njaa, pengine matumbo, hawana amani. Huwezi kuwapelekea habari njema watu wa namna hiyo, mpaka kwanza watulie. Ndipo katika hali ya utulivu watasikia, na watakaposikia wataelewa, na watafanyia kazi yale ambayo wameelewa katika maisha yao. Ndugu zangu wapendwa, ambao mmebatizwa na mkashirikishwa yale matatu katika ubatizo wenu, kuwa makuhani ambao kazi yenu kutakatifuza malimwengu na nyinyi wenyewe kujitakatifuza. Kazi yenu kuwa manabii, kupeleka habari njema au ujumbe wa Mungu kwa watu wengine, mawazo ya Mungu kupeleka kwa watu wengine. Umefunuliwa na kwenda kuwafunulia na wengine kile ambacho Mungu amekufunulia wewe, nabii. Lakini pia unakuwa mfalme. Kazi ya mfalme ni kutawala, kuongoza, kuonesha njia na kuwafikisha wale ambao wamepewa kuwaongoza kwenye kituo husika kwa usalama. Leo katika misa hii kunafanyika pia sakramenti ya ndoa takatifu. Wanandoa, leo mnakwenda kuanza maisha mapya. Kila wakati mmekuwa mkiishi pamoja, yaani kwamba mnaonekana mko pamoja, lakini leo mnaenda kuanza kuonekana pamoja na kuishi pamoja katika neema ile ya sakramenti takatifu ya ndoa. Sakramenti ni alama wazi iliyowekwa na Yesu Kristo yenye kutuletea neema ya uokovu. Kumbe nyinyi mnakwenda kupokea hiyo neema ya uokovu ndani ya sakramenti hii ya huduma, sakramenti ya ndoa, ambapo nyinyi ndio kiwanda cha watu wapya. Ni nyinyi ni kiwanda cha watu wapya, na kama ni kiwanda cha watu wapya, ndio nyinyi mnaopeleka habari njema ulimwenguni kote. Unapokuwa na watoto wako wamewalea vizuri, hawa wanaenda kuwa mbegu huko ambako watakuwa wanaenda kufanya maisha. Kazi yote ambayo watakwenda kuifanya huko, wewe ndiye muasisi wake. Kumbe wana kazi ya kulea watoto katika misingi, na ndipo katika kiapo chenu mtasema hilo, watoto mtakaopewa. Ni wazi kwamba tayari mnao watoto na walishabatizwa wengine, lakini wajibu wenu huo wa kulea bado uko pale pale. Na katika adhimisho hili tunaendelea kukumbusha na kusisitiza kwamba nyinyi mkikosea kulea, basi tutashindwa kupata taifa ambayo sikivu, kwa sababu nyinyi mmekosea kulea, mmeshindwa kulea. Kwa hiyo taifa ambalo litakuwa linaundwa na watu wenu itakuwa ambayo sio sikivu, na kama itakuwa sikivu, basi itakuwa ni hasara tu, baada ya kwenda mbele narudi nyuma. Kumbe basi mna kazi ya kulea watoto wenu mnaopewa, kuwatakatifuza, kwa sababu mnashiriki hilo kwenye utakatifu. Sisi wengine ambao tumo katika misa hii takatifu, basi tuna kazi ya kuwaombea hao ambao watakwenda kufunga ndoa, lakini pia tuna kazi ile ile ambayo sisi ni wabatizwa, kutakatifuza malimwengu. Tuhakikishe kwamba kila mmoja anakuwa mjumbe wa amani, kila mmoja ambaye ameshiba imani, ni kuwa na hakika na mambo atarajiwayo Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi anamtazama Mungu katika kutembea kwake. Watu ambao wanaishi kwa imani, hao ndio wajumbe wa haki. Kumbe ukiishi kwa imani, kwa unamwamini Mungu, wewe ni mjumbe wa haki. Heri yao watu hao kuwa wajumbe wa haki, kwa sababu watairithi nchi. Nchi inayozungumzwa ni mbingu, sio hii ya kawaida hapa, ila ni mbingu. Hapa pia mtafaidi matunda ya imani yenu, mtafaidi pia matunda ya haki hapa duniani, kwamba ile harufu ya mbinguni unaweza kuipata katika maisha ya kila siku hapa duniani. Basi tuombe neema Mwenyezi Mungu itujalie tunapo mtangaza Kristo hasa katika maisha yetu ya kila siku, tuwe wajumbe wa amani. Katika hali yoyote ambapo unaona amani ipo hatarini, basi ni kupiga magoti kumsihi Mungu, kama Wayahudi jinsi walivyokuwa wakilia mbele ya Mungu pale ambapo wanaona kuna dalili kwamba amani haipo na Mungu anawasikiliza. Ndiyo wakati wetu huu, tupige magoti tumsihi Mungu, kwa kuwa kwa nguvu zetu pengine hatuwezi, lakini nguvu za Mungu inawezekana. Unaposoma katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 13, ndipo unaweza kuona jinsi gani tunatakiwa tuishirikishe nguvu ya Mungu. Wao walipeleka wapelelezi wao kwenda kutazama kwenye nchi ile ambako wanakwenda, kuwaona watu ni warefu, wenye nguvu, wanatisha. Na wanaporudi kutoa taarifa kwa Musa kwamba hatuwezi kuingia hapa kwa sababu watu tunaokabiliana nao ni wakubwa, wana nguvu, wanatisha. Na yeye anaambia sisi hatuendi kama tulivyo, lakini tunapelekwa kwa mkono wa Mungu. Twendeni tusiogope. Imani. Na ndipo waliingia kwa kishindo na kwa ushindi. Ndivyo na sisi tunaalikwa, basi tumkimbilie Mungu na tukisali kwa imani.